Na wakina mama wajawazito katika hospitali ya wilaya ya Igunga na vituo vya afya vilivyopo wilayani humo wamelalamikia madaktari na wauguzi kufuatia huduma mbaya wanazowapatia pamoja na kauli chafu zinazotolewa wakati wanapowahudumia kina mama hao.
Baadhi ya kina mama wajawazito wametoa malalamiko hayo mara baada ya mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri kufanya ziara katika hospitali ya wilaya ya Igunga, vituo vya afya pamoja na zahanati, ambapo wamesema wamekuwa wakilazimika kununua dawa na baadhi ya vifaa vinavyotumika wanapojifungua.
Mnanunua kwenye nani, mnaenda kununua kwenye maduka ya madawa. Tunasema hii serikali yetu jamani inatusaidia nini sasa kwa hali hii jamani? Tunasema badilisha mazingira, nayo ni yale yale. Mipira hata usiku kija kuzaa uende ukanunue usiku na mipira tu.
Mimi mwenyewe asubuhi nimewaambia najisikia vibaya, naona kizunguzungu, wananiangalia tu hadi sasa hivi sijanywa chochote.
Godfrey Bwile ni mganga mkuu wa wilaya ya Igunga. Yeye anakiri kuwepo kwa changamoto ya upatikanaji wa dawa, huku mganga mkuu wa hospitali ya wilaya ya Igunga Magongo Mlichadesi akikana malalamiko yayo ya kina mama wajawazito.
Huwa inatokea pale ambapo sasa hakuna namna nyingine yote ya kufanya.
Why? Kwa nini inatokea?
Kulikuwa na wakati inafikia kwamba pesa iko MSD lakini kutoa dawa hakuna, lakini kutoa OS ili kusudi tuweze kwenda kununua sehemu nyingine, nayo ilikuwa ni tatizo jingine tena.
Katika hospitali hii hawachangii hawachangii.
kitu chochote, Na hii damu uliyosema
hatuchaji kama hospitali, ila kama tukiwa na mapungufu, japo bado tunaendelea kujitahidi yote tuweze kuyaondoa, ndio tunaweza kuambia wakanunue.
Na hapa mkuu wa mkoa akatoa onyo kwa madaktari na wauguzi wenye tabia za kuwanyanyasa wagonjwa kuacha mara moja tabia hizo, na kwamba serikali haitafumbia macho swala hilo.
Kwanza, you are not telling me the truth. Kutoka kule nyuma mimi nauliza maswali hapo, watu wananiambia hawa hakuna kitu chochote kinalipiwa hapa. Kina mama wajawazito wakija hapa hakuna kulipia kitu chochote. Nikisikia wanakuja hapa wanakwenda kununua gloves, kazi huna.
Kutoka Igunga, Tabora, Pendo Salu, Channel 10.